Naitwa Rose Senyagwa, mtaalamu na mchambuzi wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, TMA.
Kwa sasa mazingira ya hali ya hewa yakoje kwa ujumla wake?
Kwa kipindi hiki cha miezi ya Juni hadi Agasti, ni kipindi cha kipupwe na baridi. Katika maeneo mengi ya nchi tunashuhudia uwepo wa vipindi vya upepo mkali na baridi. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa ilitoa utabiri wa msimu huu wa kipupwe ambao huwa unaanza mwezi Juni hadi mwezi Agasti, ulitoa mnamo mwezi Mei, na kuonyesha kwamba maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na vipindi vya baridi pamoja na vipindi vya upepo mkali. Kama sasa hivi na baridi kali zaidi au vipindi vya baridi zaidi vilitarajiwa kuwa kipindi hiki cha miezi ya Juni na Julai. Na sasa hivi ndio tunashuhudia hali halisi ambayo tunaiona katika maeneo mengi kwamba kuna ile hali ya ubaridi kuongezeka ukilinganisha na kipindi cha nyuma au miezi ya nyuma kidogo, na hii tunatarajia itaendelea katika kipindi hiki cha mwezi wote wa Juni na kuelekea mwezi wa Julai. Ndio tunatarajia ile hali halisi ya baridi zaidi katika maeneo mengi. Na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hususan yale maeneo yenye miinuko, tunatarajia kuwa na kiwango cha chini zaidi cha joto, kwa maana ile hali ya baridi zaidi ndio tunatarajia zaidi maeneo hayo, yaani mikoa ile ya Mbeya, Iringa, Njombe, pamoja na maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, hasa sehemu zenye miinuko ndio tunatarajia kiwango cha chini zaidi cha joto hadi kufikia nyuzi joto 4. Kwa sasa hivi tunashuhudia kiwango cha chini zaidi cha joto kuripotiwa hadi nyuzi joto 6 kwa maeneo hayo. Hivyo tunatarajia jinsi siku zinavyozidi kwenda, hususan hapo Julai, kinaweza kikashuka hata chini ya hapo, hususan yale maeneo yenye miinuko. Aidha pia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, tumeshuhudia uwepo wa vipindi vya baridi, yani ongezeko kidogo la baridi katika kipindi hichi cha kuelekea hii mwishoni mwa mwezi Juni, na hii hali pia inatarajiwa kuendelea au kujitokeza tena katika kipindi cha mwezi Julai, ambapo katika kituo chetu cha hali ya hewa cha Arusha, siku ya jana, usiku wa kuamkia leo kimeripoti kiwango cha chini zaidi cha joto cha nyuzi joto 11, ambapo ni kiwango cha chini kujitokeza katika kipindi hiki. Na maeneo yale yenye miinuko tunatarajia hali itakuwa, yani baridi itakuwa chini ya nyuzi joto hata 10. Kwa hiyo tunatarajia kunakuwa na nyuzi joto yani labda 9 au 8 hata chini ya hapo katika maeneo yale yenye miinuko. Kwa hiyo hii ni hali halisi ambayo ilitabiriwa toka mwanzo na ni hali ya kawaida kwa msimu kama huu. Kwamba kunapokuwa na kipindi cha kipupwe na hali ya baridi, yani miezi hii ya Juni na Julai, ni msimu wa baridi. Kwa hiyo vipindi vya baridi kali kujitokeza ndani ya msimu husika huwa ni hali ya kawaida. Kwa hiyo tuendelee kuiona hii hali au kutarajia hii hali kujitokeza katika maeneo mengi hapa nchini.
Kama ulivyozungumza kwa tumeona kuwa hali ya baridi inazidi kuongezeka na umeonyesha kuwa huenda ikaendelea hadi katika mwezi Julai. Pengine hali hii inasababishwa na nini kuwa tofauti labda na vipindi vya nyuma?
Huu ni msimu wa kawaida. Katika kijiografia au kisayansi, dunia inapolizunguka jua tunapata misimu tofauti tofauti ya mwaka, na msimu huu ambao ni wa miezi ya Juni hadi Agasti, tunakuwa kidogo mbali na jua. Maeneo ya kusini mwa dunia, yani nchi ya kusini mwa dunia kunakuwa mbali na uso wa jua. Kwa hiyo kunakuwa na vipindi vya baridi zaidi ukilinganisha na eneo la kaskazini mwa ikweta. Na kwa maana hiyo ile migandamizo mikubwa ya hewa iliyoko kusini mwa Afrika inaimarika zaidi, yani inakuwa na uimara zaidi na kusababisha upepo kuvuma. Sasa maeneo ya nchi ya kusini mwa nchi ya dunia, kwa maana kusini mwa Afrika kwenye nchi ya dunia kuna ni eneo la barafu lililotawaliwa zaidi na barafu na baridi zaidi. Kwa hiyo hii migandamizo inapoimarika zaidi inasukuma ule upepo wa baridi kuvuma kuelekea katika maeneo ya mengi ya kusini mwa bara la Afrika, ikiwemo maeneo ya nchi yetu, na hivyo kusababisha hivi vipindi vya baridi katika msimu huu. Kwa hiyo hii ni ile jiografia ya kawaida ambapo dunia inapozunguka jua tunapata hivi vipindi mbalimbali au majira mbalimbali ya mwaka, na hiyo ni kisayansi na ni kawaida katika miaka yote.
Ya msimu kama huu, katika msimu kama huu. Kwa tukishuhudia vipindi vya upepo mkali katika bahari ya Hindi, na sio bahari ya Hindi tu, hata kwenye maziwa makuu, kwa maana ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, halikadhalika ziwa Nyasa na hata maeneo ya nchi kavu. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba ile mifumo ya migandamizo mikubwa, mifumo ya hewa ya migandamizo mikubwa ya hewa kusini mwa bara la Afrika inaimarika na kusababisha upepo mkali kuvuma kutoka maeneo ya kusini kuelekea katika maeneo mengi ya bara la Afrika, hasa yale ya kusini mwa nchi ikiwemo na Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo hali hii hupelekea vipindi vya upepo mkali. Hii hali inatarajiwa kujitokeza au kuendelea kuwepo katika kipindi hichi cha msimu, kwa maana hali kadhalika tutegemee hivi vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa baharini au katika maziwa makuu kuendelea kuwepo katika kipindi hichi cha miezi ya Juni, Julai na Agasti. Itapungua kuelekea miezi ya Septemba na kuelekea kule miezi ya mwishoni mwa mwaka. Lakini katika hiki kipindi cha miezi mitatu hiyo hali ni kawaida na inatarajiwa kujitokeza, yani vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa baharini vitatawala zaidi kuliko hali ya kuwa na bahari ambayo ni shwari. Ni hali ya kawaida na inatarajiwa kuendelea kujitokeza katika kipindi hichi cha msimu huu. Kuwa kipindi hiki ni kipindi cha baridi na upepo mkali, kwa wale wanaotumia bahari ya Hindi au maziwa makuu, hususan wavuvi, watu wasafiri wa vyombo vidogodogo kama mashua, wazingatie tahadhari zote zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Wawe wafuatiliaji wakubwa wa tahadhari zinazotolewa na TMA na wazingatie pale tunapotoa tahadhari ya hali mbaya ya hewa hususan katika maeneo ya bahari, basi wazingatie hizo tahadhari na ikiwezekana wasitishe zile safari zao mpaka hapo hali itakapokuwa shwari, kwa sababu tunajua kwamba inapokuwa na hali kama hiyo, vyombo vidogodogo vya usafiri au vya uvuvi vinaweza vikaathirika, vikapata madhara katika maeneo hayo. Na kwa hali ya hii ya baridi, hususan yale maeneo yenye baridi zaidi, kama hayo ya nyanda za juu kusini magharibi na hata yale ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana sehemu zenye miinuko na maeneo mengine ya nchi ambapo baridi bado inatarajiwa kuendelea kuwepo na itatawala katika kipindi hiki. Wananchi wazingatie kufuata ushauri wote wanaopewa na wataalamu mbalimbali wakiwemo wataalamu wa afya, ukizingatia kwamba kunapokuwa na baridi kali kama hii, miili yetu inaanza kubadilika, haijazoea ile hali ya vipindi vya baridi. Kwa hiyo inaambatana na maradhi au magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ni kuzingatia zaidi kipindi hichi, ni kujikinga zaidi na ile hali ya baridi ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza ikiwemo na magonjwa mbalimbali yanayoambatana na vipindi vya baridi.